Kasafiri? Na mbona mara ya mwisho aliniambia kuwa nije nimtembelee hapa nyumbani na kuniambia kuwa na safari.
Ah, ilikuwa ni safari ya ghafla sana. So ndo maana naona kukuaga.
Oh. Kwa hiyo anategemea labda kurudi lini?
Sio kwa sasa.
Kwa hiyo itachukua muda sana.
Yeah.
Basi mi ujio wangu hapa ilikuwa ni kuja kumuona Mary kwa sababu aliniambia kuwa nije nimtembelee. Na ndio maana nikafika hapa. Kwa hiyo mimi sitakaa sana. Lakini kama ukibahatika kuongea naye, kwa sababu mimi napiga simu zake hazipatikani, mwambie kuwa Tumaini alikuja.
Kwani ulikuwa umekuja kumtembelea Mary tu?
Sio Mary tu, nafikiri ni wote. Lakini msika mkuu alikuwa ni Mary sasa, kwa sababu ndo nilikutana naye mara ya mwisho akaniambia kuwa nije hapa nyumbani. Nafikiri mimi nikuache, uwe na mchana mwema.
Hebu ngoja kwanza. Kaa kwanza. Inamaanisha ulikuwa umekuja kuonana na Mary tu. Na ni kwa nini awe Mary nisiwe mimi? Nakumbuka mara ya mwisho ndio ulitusaidia kule. Na kama ni ukaribu, ungelikuwa kwetu sote na sio kwa mmoja.
Kuhusu mimi na Mary, nafikiri ni mwanzo mzuri tu wa kujuana mapema. Lakini ni kwa wote pia, sio kwamba nawabagua.
Alafu, kwani wewe na Mary mna mahusiano?
Unamaanisha mahusiano yapi yani?
Ah, Tuma, wewe si mtu mzima jamani.
Nasma, mimi na Mary ni marafiki tu. Nafikiri ndo hivyo yani ukweli wote.
Okay, sawa. Ningependa tuwe marafiki rasmi. Je, unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
Poa.
Okay, sawa. Nitakucheki.
Poa.
Aya, karibu sasa.
Nafikiri mimi nikuache sasa.
Sawa, lakini usikome tu leo kuja kunitembelea. Si unajua tena nibaki hapo mwenyewe peke yangu.
Sawa. Tumeshakuwa marafiki tena.
Basi poa.
Hapo.
Vingi vita, lengo lao tu mimi kuniangusha. Ndoto yangu, ndoto, one day, one day. Ndoto yangu, ndoto, one day.
Dada, uliwasiliana na mama?
Ya, nilizungumza naye.
Na swala la kurudi yeye alisemaje?
Bado hajaeleweka, maana alisema alikuta hali ya bibi si nzuri, kwa hiyo alimpeleka hospitali. Sawa, hajajua ataendelea vizuri lini.
Tuachane na hayo, lakini mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Ni kitu gani hicho mdogo wangu? Niambie.
Jana nilikutana na mtu. Huyo mtu sikumuelewa na sijamfahamu vizuri. Aligusia kuhusu shamba letu na akasema kuwa kuna bosi ana pesa analihitaji shamba letu. Akasema yani kwa gharama yoyote huyo bosi analihitaji shamba letu. Niligoma na nikamwambia kuwa ile ni mali ya familia yetu, hatuwezi tukauza. Alijaribu kunilazimisha lakini nilimkatalia. Aliniacha kwenye fumbo. Kuna maneno aliongea pale yalinipa utata kidogo.
Mdogo wangu, shamba letu tena liuzwe? Hapana, haliwezi likauzwa. Ule ndio urithi wetu, kumbuka. Ni kitu pekee tulichoachiwa na marehemu baba yetu. Kwa hiyo haiwezekani.
Tuachane na hayo kwa sababu imeshajulikana kuwa huo ni urithi wetu, hatuwezi tukauza hata iweje. Vipi lakini hapa? Chakula tayari au?
Chakula? Ah, mimi sijaandaa.
Dada yangu sasa hapo ndo umeanza mambo yako sasa na wewe. Chakula wewe hamna tena.
Budget mdogo wangu, si unaelewa tena, alafu mimi nilijua Kawaida yako utarudi jioni, kwa hiyo ni bajeti.
Habari yako kaka?
Salama, karibuni.
Asante.
Karibuni tena.
NDOTO yangu, ndoto, one day, one day. NDOTO yangu, ndoto, one day. NDOTO yangu, ndoto.
Bila shaka nyie ndo wanafamilia wa hapa. Sisi ni watu wa benki. Mzee wenu Mzee John alikopa pesa miaka kadhaa iliyopita nyuma kabla hajafariki, milioni 10, na aliweka dhamana ya nyumba. Hivyo basi tumekuja kuwapeni taarifa, muda wa kurejesha umeshakwisha na hatujaona mrejesho wowote.
Mkopo? Mbona sijakuelewa hapo, unazungumzia nini?
Calm down.
Ngoja kwanza. Yaani mnamaanisha nini kuwa baba yetu alichukua mkopo benki?
Ndio tunachokimaanisha, baba yenu alikuja akachukua mkopo benki.
Hivyo basi nyie wanafamilia tumekuja kama kuwapa taarifa, tumeongezea wiki moja mkiweza kurudisha mkopo milioni 10. Mkishindwa, endapo mkishindwa, tunakuja kuuza nyumba ambayo baba yenu aliweka kama mdhamana.
Jamani, nyumba tena? Mbona mnazidi kunichanganya mimi hapa hata sielewi.
Dada yangu, hii inawezekanaje?
Hapa mwenyewe sielewi mdogo wangu, yaani moja haisimami, mbili haikai. Sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi, sielewi kabisa. Ngoja kwanza niwasiliane na mama ili nimuulize anipe mrejesho.
Vipi bwana Laizer, simu yako imenishtua sana nikaamua nikuite hapa nyumbani.
Bosi, simu ambayo nimekupigia asubuhi ni kwa sababu kwa ajili ya ule mpango ambao nilikwambia ko nimekuja kukuletea ripoti sasa kuhusu ule mpango wetu bosi.
Sawa sawa. Kwa hiyo fulana kuona nayo nahisi jambo letu litakuwa limetimia.
Umejuaje bosi? Yaani kama vile ulikuwepo, yaani mambo yako mokide.
Vipi kwa hiyo fulana umelikamilisha kamilisheje hili jambo?
Kuhusu wale vijana ambao nilikwambia nitawatafuta tayari wameshaingia online na nimewaweka kwenye target nikawafiatua, wameshapeleka bomu.
Kwa hiyo mrejesho kamili umekaaje bwana Laizer?
Bosi, wale vijana walienda kikazi zaidi. Yaani walifika pale kama watu wa finga. Si unawajua watu wa finga? Hawanaga masiara kabisa kwenye kazi. Kwa hiyo aliwapatia one week. Next week shamba letu kowe andaa tufweza bosi wangu.
Nakukubali sana bwana Laizer na ndio maana nakuamini.
Ondoa shaka bosi wangu. Yaani wiki ijayo mambo yatakuwa swadata, mambo yatakuwa mokide.
Sawa sawa.
Sawa bosi wangu. Mimi ngoja nikuache. Niteleze kidogo, si unajua tena familia sasa hivi inatungoja.
Hamna noma. Haya.
Vipi, uliwasiliana na mama?
Hapana, nilijaribu kumpigia but simu yake haikupatikana. Sijui itakuwa ni mtandao.
Mbona mambo yanaenda kizungumkuti? Unajua mpaka sasa hivi na mimi tena sielewi kabisa. Nashindwa niweke upande gani. Lakini nijaribu kumpigia tena.
Ya, nitajaribu kumpigia kama itawezekana.
Unajua bado sielewi kabisa. Hivi baba yetu alichukua mkopo benki kweli?
Hapa mwenyewe sielewi mdogo wangu, yaani moja haisimami mbili haikai. Labda majibu atakuwa nayo mama.
Na vipi kama mama akisema kuwa ni kweli baba alichukua mkopo benki? Unadhani pesa ya kuwalipa tutaitoa wapi?
Hapa mwenyewe sielewi mdogo wangu, na Sidhani kama kuna asset yoyote nyingine tofauti na shamba na nyumba ambayo ni urithi wetu.
Yaani hata mimi sielewi kwa kweli tufanyeje dada yangu. Na jaribu tena kumpigia mama.
Odi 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 odi.
Karibu.
Karibu.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
Habari.
Salama tu, karibu.
Asante. Kwema.
Kwema.
Naona mko faragha kidogo.
Na kawaida tu. Za huko kutoka.
Kwema kwema.
Karibu sana. Alafu kama nakukumbuka hivi.
Ni mimi Tuma.
Bryson. Karibu mjomba, tupo hapa nyumbani.
Asante anko. Shikamoo.
Maraba anko, vipi? Mbona ghafla sana hapa nyumbani, kulikoni?
Hapana anko, ujio wangu hapa sio mbaya kwako. Kuna issue tunataka tusaidizane kimawazo. Ndio maana nimekuja anko.
Hapo sasa anko umekuwa. Mimi nadhani anko, swala ambalo limekuleta hapa ni issue ambayo nilikugusia kuhusu mchumba nitakiwa uoe, au sio anko? Ni hapo hapo tu anko. Anko.
Hapana anko, hata hilo wazo halimo. Sema wazo langu lililonileta hapa ni wazo jingine kabisa anko, kuhusu nilikuwa na shida na eneo, japokuwa eneo naona kama vile nimeelekea kulipata. Kwa nilikuwa nataka ushauri fulani hivi, nilikuwa nataka niwekeze kwenye lile eneo. Nilikuwa nataka niwekeze shule. Najua hapa kijijini kwetu hapa shule zipo chache. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwekeze shule, niangalie na mambo mengine. Ndio maana nikaona kabla ya kufanya hilo wazo nije nikushirikishe wewe mjomba wangu. Si unajua kwenye hii dunia nimebakiwa na watu wawili wa muhimu, ni wewe na mama yangu.
Kweli anko, wazo lilonalo ni zuri, ni zuri kabisa. Na ukiangalia kweli mazingira yetu haya kwenye swala la shule uko sawa kabisa. Swala la shule uko sawa kabisa kwa sababu gani? Lakini bado sijaelewa, unataka ufungue shule za watoto wadogo wadogo hawa tu au shule kuanzia watoto wadogo wadogo mpaka huko ambako watu wanafika kwa anko?
Hapana anko, nilikuwa nataka tu nifungue nasari ya watoto wadogo wadogo.
Umeshanisahau?
Sawa sawa. Dada, ungetupisha kidogo.
Haina haja, haina haja kwa sababu ni mazungumzo ya kifamilia. Ni vyema na yakiwepo. Vipi, nimekuja kuhusu ule mpango wetu niliyokuambia.
Unasema kuhusu ule mpango. Lakini mimi nafikiri siku ile tulimaliza kabisa pale njiani. Hakuna haja hata ya kufatana fatana hivi.
Mimi nilivyokuacha nikafikiri utafikiria kwa kina then utanipigia simu. Naona upo tu kimya, ndo maana nimeamua nikuone hapa nyumbani. Vipi? Haujabadilisha?
Hapana, msimamo wangu uko pale pale. Siwezi nikabadilisha maamuzi.
Mbona siwaelewi?
Ndio.
Kuna mpango gani kwani unaendelea?
Huyu ndo yule mtu niliyokuambia siku ile pale kuwa nilikutana naye njiani. Alidai kuwa kuna tajiri anahitaji shamba letu, ndo huyu hapa hivi.
Oh,
Ndo mimi sister.
sawa.
Haujasikia habari zangu?
Hapana, bado ndo kwanza nakuona.
Ndio ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri hamna hata mjadala zaidi, kwa sababu ukweli ndo huo, hatuwezi tukauza lile shamba.
Basi sawa, kama ni hivyo itabidi mimi niondoke nikatafute kwingine kama kwenu pameshindikana. Au
Ya, ndo hivyo, yani ni shoti shamba letu haliwezi likauzwa. Kozi ule ndo urithi wetu tulioachiwa na marehemu baba yetu. Hatuna kitu kingine cha kutazama tofauti na hicho.
Basi sawa, endapo mtageuza maamuzi mtanicheki bwana Tuma, au unasemaje?
Sawa sawa.
Sister, namba zangu anazo kaka kuko.
Ah, karibu.
Endapo kama mta organize mtanicheki kwenye simu.
Sawa, usijali.
Ngoja mimi niwaache kidogo.
Ah, welcome.
Sawa.
Ndoto yangu, ndoto, one day, one day,